Mtoto, umemwona Sara?
Sara ndo manini?
Sara ni mdogo wangu, huwa na matatizo. Ikifika kipindi fulani huwa kama vile anachanganyikiwa na kuanza kukimbia ovyo. Sasa hilo tatizo limemtokea. Kakimbia kutoka nyumbani muda sio mrefu. Na sasa atakuwa kapita njia hii, maana hamna njia nyingine.
Ah. Yule mdada mrefu mweupe, alafu kasuka. Kapita hapa kakimbia sasa hivi.
Mdada mweupe, shingo ya twiga.
Ndio. Eh, shingo ya twiga.
Asante.
Saumu. Saumu.
Abe mama.
Njoo.
Sawa. Abe mama.
Vipi, mbona unafanya kazi peke yako? Dadako yuko?
Dada ameniaga ameenda kwa rafiki yake.
Rafiki yake? Rafiki yake gani?
Rafiki yake Sia ameniaga kuna mzigo ameenda kuchukua.
Sasa hakirudi, mwambie na mazungumzo naye. Sijui umenielewa vizuri.
Sawa.
Usisahau.
Sawa. Mbona umpendeza unatoka ni?
Umeanza kwa maswali we mwanangu. Kweli nitaka nitoke, ila kuna kitu namalizia ndani. Zeni nitatoka.
Sawa.
Nenda kaendelea na kazi yako.
Bwana Makotopola, unadhani tunafanyaje kwa haya majanga yanayoendelea hapa kijijini? Dada zetu wanazidi kupotea, wanazidi kuteketea kaka, haswa ikifika mwisho wa mwezi wanazidi kueuka kaka. Wewe unadhani tunafanyaje kakaangu? Na haswa wale ambao wako bikra kabisa wale, yaani ndo kabisa, yaani mpaka mimi naona huruma kaka.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio wao tu, hata dadangu mimi hii hali huwa inamkuta sana. Kila anapofika kwenye mwisho wa mwezi, kwenye mambo yao yale, waga hali inabadilika sana, na waga anapata shida sana. Yaani anakuwa chizi, afu kama sio chizi, yaani chizi kama sio, yaani kachizika sana. Sasa mimi sielewi hali ni kwa ajili ya nini, na sifahamu hili tatizo linatokana na nini.
Ila mimi nina wazo.
Nilikuwa nataka kuna kitu nataka nikushauri.
Ndio.
Yaani naomba uwe makini sana. Unajua ugonjwa wako haifai kuwa unazurura zurura peke yako. Kutokana na ugonjwa uliokuwa nao. Kwa sababu hebu fikiria ukiwa unatembea peke yako huko afu likaja ikakukuta hilo tatizo, nani atakusaidia? Sijui unanielewa.
Sawa wifi, nimekuelewa.
Naomba uwe makini sana. Yaani naomba uwe makini kuliko kitu chochote. Hapo kuhusu hili swala wala usijali. Nitaongea na kaka yako. Basi, na imani kila kitu kinawezekana. Sawa sawa.
Sawa.
Mara ya mambo.
Poa. Sala, mambo? Poa, mambo. Poa, unaendeleaje? Naendelea vizuri.
Vipi, unaenda?
Naelekea hapo kwa kina Kulsumu mama.
Kwa kina Kulsumu au kwa kina
Kweli naelekea hapo mara moja narudi.
Ah, bwana yake anakaa huko.
Nishaachana nacho hicho mimi. Sasa hivi nimeokoka naimba mpaka kwaya.
Ah, wewe na kwa wapi na hapo? Tangu lini?
Juzi tu.
Haya bana, sisi tupo.
Haya, kwa elini mimi naondoka. Poa.
Umesikia? Kwa mimi nitajitahidi kuongea na kakako kuhusu hili swala. Mambo yatakuwa vizuri, hamna kinachokushindikana. Utapona ifi yangu na utakuwa poa, utakuwa fresh. Sio wala usijali, sawa?
Wazo gani hilo? Una uhakika itakuwa suluhisho kwa hichi kijiji?
Niamini mimi kaka, hilo jambo litakuwa suluhisho kabisa, tena kwa 100%.
Una uhakika?
Yaani na uhakika asilimia zote Bila kufanya hivyo haiwezi kutokea kitu chochote, yaani cha msaada zaidi kaka.
kabisa. Sawa. Haina shida, ngoja tuone.
Ah, sawa, fanya hivyo.
Sawa, haina shida.
Mimi nadhani tumeongea mengi sana, na pia nashukuru sana kwa kuja kutuona. Ila hayo ndio anayomkuta mdogo wangu Kidawa. Kila akifika katika siku zake za hedhi, hayo ndio matatizo anayomkuta. Anakuwa kama mtu anayepagawa, kama mtu anayechanganyikiwa, yani kama chizi. Yaani hadi kakaangu achukue maji amwagie, ndo anakaa vizuri, akili zake zinarudi vizuri.
Kwa hiyo maji ndio suluhisho ya haya matatizo. Basi mimi nitajaribu kuongea na kaka yako, amsaidie pia mdogo wangu, na yeye ikifika wakati wa hedhi anakutana na tatizo kama la huyu. Bora niongee naye amsaidie tu mdogo wangu, naye awe sawa. Kidawa, pole sana mdogo wangu.
Asante sana dada, ndio mipango ya Mungu.
Lakini ni tatizo linawakuta wasichana wengi sana hapa kijijini. Mimi naamini Kidawa atakuwa sawa tu.
Ndio, na wasichana wengi nao wakuta kama mdogo wangu ambao bado mabikra ndio nawakuta. Na hili lishakuwa tatizo kwa sasa. Ila tuzidi kuomba tu Mungu.
Mbaki salama.
Sawa.
Kama ambavyo unajua, mimi siku zote napokuwaga na kitu chochote wanakuja hapa tunazungumza, yaani ni vitu vingi wanakushirikisha, na kama unavyoona leo nimekuja kwako tena, lakini leo sina furaha wala sina amani, na hii ni kutokana na kitu ambacho kinaendelea hapa kijijini. Nafikiri mama unajua fika kwamba sasa hivi kuna tatizo linakuta ndugu zetu, dada zetu hawa. Kuna muda ukifika huwa wanaanguka, wanakimbia kimbia. Yaani mimi nilikuwa najua labda ni kwa mdogo wangu tu yule wa kike, lakini nimekuja kugundua kwamba kumbe mabinti wote hapa kijijini wana tatizo hilo. Kumbe wali linawatokea pale wanapokaribia kwenye siku zao zile za mwezi. Sasa nikakaa nikatafakari, nikasema hiki kitu sio sawa. Haiwezekani wasichana wote hapa kijijini pale wanapokaribia kwenye siku zao za mwezi wapate tatizo kama hilo wote. Nikaona hapa lazima kuna kitu. Ndio nikasema nije nikushirikishe wewe, kwa sababu wewe ndo mshauri wangu wa karibu. Na imani kwamba tukishikamana mimi na wewe tunaweza tukaokoa mabinti zetu.
Kwanza nashukuru umelikumbuka hilo. Ninachotaka kukwambia, hapa katika kijiji chetu kuna matatizo tena makubwa, na hayo matatizo yanawakuta wasichana tu. Kama ulivyosema, wanaanguka, wanakimbia ovyo, wanatoka damu zilizopitiliza. Hata mimi sielewi nianzie wapi ili tulikomeshe hili tatizo.
Sasa hapo mama, ndio maana mimi nikatafakari nikaona nije na kitu ambacho kinaweza kuwa suluhisho, na tunaweza tukawa mabingwa tukawasaidia hawa ndugu zetu, watoto wetu, dada zetu, wadogo zetu. Na njia yenyewe mama, nafikiri tuende kwa mganga.